Kwani Dafeti, hivi yule mume wako umempendea nini? Maana naona umemganda.
Mdogo wangu, mume wangu nimempendea vingi tu, licha ya vile mnavyoona na ukorofi wake, vile anavyonibana, ila vipo ambavyo vinavyonifanya nimng'ang'anie. Kwanza mume wangu anajua. Pili, mume wangu hachoki na safari. Yaani yule pale akianza kunisafirisha ananibeba ananipeleka mpaka milima ya kwetu ya Morogoro, tunaipanda bila wasiwasi mpaka kileleni. Ana utamu wa ajabu, nampenda vibaya mno,
Anaonekana anaga shombovu eh?
na ana shofu mume wangu, na ala shombovu hana. Nichoke mimi.
Mbovu eh?
Na ana shofu mume wangu, na ala shombovu hana. Nichoke mimi tu, nimwambie tulia. Yaani ndicho hicho kinachoniweka kwa mume wangu, hamna kitu kingine chochote. Ndio maana nimemng'ang'ania, ng'ang'ana ng'ang'ana, sitaki hata kumwachia. Ah, kuniuliza hivyo kwema?
Nimekuuliza kwa heri tu dada yangu.
Mtoto tena nakwambia tena, mtoto koma eh. Umesikia mdogo wangu? Ucheze na mimi usicheze na mume wangu. Hule ndio utamu wangu. Tena nakwambia hivi, unakuja hapa kunichimba chimba, kumbe una yako. Nakwambia nyumba utaiona chungu hii. Yaani sitajali ujirani wala nini. Yaani nitakurudisha kwenu kweupe mchana. Yaani we kwangu mimi mwepesi sana wewe. Yale ndo maisha yangu. Upo? So unakuja hapa sijui Dafeti Nyonzo, sijui Dafeti nini, sijui Dafeti nini, kumbe una yako. Maana ushoga wa mjini, ujirani wa mjini wa kuchukulia mabwana.
Lakini Dafeti, mimi yule shemeji yangu siwezi nikafanya hivyo.
Nawajua bwana wewe, usinidanganye mimi, nawajua watoto wa kike jinsi mlivyo. We nichokonoe mimi vyovyote unavyotaka nichokonoe.
Hamna. Mimi
Lakini mume wangu muone kama kituo cha polisi.
ninavyokuheshimu wewe dada yangu, mimi nikatembea na shemeji.
Mna maana nyinyi? Nyinyi mna maana? Maana kwanza nakuona, sasa kwanza nimekwambia nini hivi vitu? Ha, imefikaje mpaka uniulize habari za mume wangu?
Haya basi, ameisha dadangu, basi ameisha.
Nakuonya. Muone kama ugonjwa wa COVID yule.
Haya dadangu, kama nimekosea kukuuliza basi nisamee. Mimi naenda.
Nenda, lakini ya kwangu ya kukaa akilini. Maana pale unakaa peke yako pale. Hauna mwanaume, hauna nini. Sasa wewe nengeneka na mume wangu. Nakwambia utatembelea mikono badala ya miguu. Maana naona sana. Maana leo limekukaa ukaona hapana, subiri nende nikamuulize. Na ndio nimeshakwambia. Nachopata pale utambu sio kitu kingine. Nafika ndapokwenda, siishii kati. Sasa wewe nengeneka nikuonyeshe kazi. Mtoto mdogo kula unataka wewe unataka nini nachotaka mimi? Unataka ujue nataka nini? Unataka nini kwa mume wangu? Mbwa wewe.
Yaani nilikuwa na hamu na wewe mwanaume wewe mfupi nakwambia, tafiki soda. Eh? Miguu yako iliyotoka hapo kakosa kazi ya kufanya na mke wako nyumbani kwenda kwa mume wangu kumpa maneno ya umbea kitu gani? Umetumwa, uliagizwa na usichokijua. Mimi, mme wangu na huyo mke wako. Sisi ni kwa familia hiyo. Wewe umekuja juzi tu hata utusumbui na uwezi kutuachanyisha. Upo? Yaani hapo ulipo hata hujulikani kama umekaa, umechuchumaa au umesimama. Hivi hujaoni haya kutembea barabarani na mtu mzima kama yule? Eh? Hivi unatembea gani pesa unatoka gani out kabisa yule mke wako? Kwa taarifa yako, ulikuja hivyo hivyo ulivyo na utaondoka hivyo hivyo ulivyo. Hivi wewe upo tayari mambo anayofanya mke wako nikamwambia mume wangu?
Unajisikiaje mume wangu kutoka na taarifa za mke wako kuja kukuletea wewe? Unajisikiaje? Unajua mke wako anafanya mangapi akiwa na mimi? Yaani usijifikirie umefika. Unajua mimi na Feti tukiondoka tunaenda kufanyaga mambo gani? Unajua utaishi hapo kutorokwa kila siku kila siku anakwenda kwenye shughuli, uweza kupata ndio kule tuendaga hata kwenye shughuli kwa taarifa.
Unajua wewe nimekusikiliza muda mrefu sana hapa. Yaani ninavyokuambiaga nitakupiga ipo siku leo nitakufilimba kweli kweli hapa. Alafu maneno yako ya kishenzi shenzi haya. Usije ukajaribu tena hata siku moja kunisimamisha hapa ukanambia wewe upumbavu wako. Wewe na huyo malaya mwenzio. Kafanyeni huko mambo yenu na pumbavu. Usije ukajaribu, nitakupiga. Tena una bahati mimi namheshimu yule shemeji ambaye ni mume wako wewe. La si hivyo leo wewe mtoto wewe. Hey. Kama umalaya wenu mnafanyia huko. Sawa? Tena iwe mwanzo na mwisho mbwa mkubwa kunisimamisha hapa na kuanza kuniambia maneno yako ya kipumbavu pumbavu haya. Shetani wa mguu mmoja wewe.
Nataka unipige nikuone.
Mbuzi wa kafara.
Niguse nikuone.
Wewe unaniweza?
Niguse.
Unaniweza? Unaniweza?
Utampiga goma mke wako unaekaga na nyumbani kwenu anakufanyia mambo mpaka anakutoroka, sio mimi.
Wewe.
Ango wewe. Edi, karibu mama.
Wewe unanichukuliaje? Ina maana wewe kutoa hii miguu yako kwenda kwa wifi yako kule, si ndivyo? Kumtia maneno, kumjaza maneno, mimi aje anitukane kama mtoto mdogo mbele za watu, jua kali linawaka, eti ananisimamisha barabarani ananitukana mimi. Kweli mimi kosa gani nilomfanyia? Au wewe kipi kibaya nimekufanyia?
Mimi Feti mimi nimemtuma wifi yangu aje akutukane wewe. Hivi inakuingia kweli akilini? Kwanza naanzaje kumtuma wifi yangu mimi aje akutukane wewe mume wangu?
Ndio jiulize sasa.
Eh? Astaghfirullah alazim.
Jiulize sasa.
Huyu mwanamke ananitafuta nini mimi huyu mwanamke?
Kitu kingine ambacho wewe ukijui mwanamke, taarifa zako zote ziko hapa, kwamba nimepewa mkanda mzima kuhusiana na wewe. Nyinyi mkitoka mkienda na shughuli zenu mnaenda kufanya kitu gani? Unatoka hapa unaaga mume wangu, naenda shughulini, naenda ngomani, hauna ngoma, huna shughuli, huna dufu. Nyinyi mnaenda kufanya umalaya mbwa nyinyi.
Mimi Feti mimi, mimi Feti, mimi malaya.
Wewe, wewe.
Kwa hiyo mimi ninavyotoka hapa naenda kwenye shughuli, naenda kudanga mimi.
Wote mnaenda kufanya umalaya na wifi yako. Yote taarifa ninayo, nimepewa na huyo huyo wifi yako huyo.
Yeye ndo kakwambia mimi hapa.
Yeye huyo. Mpaka nakuja hapa kukwambia ujue nimetosheka. Afu kimenikaa hapa kwamba wewe yule wifi yako mshenzi mkubwa yule asiyofunzwa na mamake na babake na huyo kaka yako wote ni kitu hicho. Kumbe mnaokuwa mnayafanya nyinyi mnayajua kwamba wewe una watu wengi huko nje wewe. Na hii ndoa yetu haiwezi kudumu kwa sababu wifi yako anakufahamu wewe vizuri kuliko mimi. Na ananiambia kwamba mimi kama nilivyokuja ndivyo nitakavyoondoka. Sawa? Kumbe familia yako yote yanafahamu, yote yanajulikana kwamba mimi na wewe tunaishi kwa muda mfupi tu, kwamba muda wowote wewe mwenzangu unatoka kwa sababu una mambo mengi. Kwa hiyo kabla hajatokea mambo mengine makubwa zaidi ya haya, kama tulivyokubaliana tukaoana kwa wema, naomba tuachane kwa wema. Mimi na wewe ndoa imekufia hapa, bora
Awe subutu. Amna. Mimi naweza kukuacha wewe mimi unavyoniangalia? Feti mimi nina jeuri ya kukuacha wewe? Naanzaje kwanza? Eh? Hiyo jeuri ya mimi kukuacha wewe, haya nampata nani kama wewe? Sasa huyu mwenda azimu huyu anataka kuvuruga ndoa ya kwangu mimi kwa manufaa yake huyu mbwa huyu. Sasa huu moto aliouacha sijui atauzimaje. Naomba nisubirie hapa nakuja.
bora alivyoondoka. Na sasa mimi lengo langu lilikuwa ni hili tu, kwa sababu anajifanya kwamba eti mimi na wifi yangu na mume wangu kitu kimoja. Sasa kitu kimoja kitaenda kujulikana huko huko, tayari moto nishauwasha bado kulipuka huko. Pumbavu wewe. Kumbe mwanamke ananipenda, ana jeuri, ila tu jeuri jeuri wake, lakini kuniacha mimi huyu hawezi. Mimi kinakijua kabisa.
Kumbe Toz B napendwa. Haki yangu.
Afadhali nimewakuta wote wawili. Maana ningekuta peke yako, kiama chake ungekiona leo. Hivyo una nini we mwanamke we? Hujafundwa kwenu eh? Hujui maana ya ndoa eh? Hujui maana ya mume wa mtu? Usinitumbulie mimacho na kuuliza wewe hujui maana ya ndoa, hujui maana ya mume wa mtu? Eh? Kimekuwasha nini kutoa kongolo zako hapa nyumbani kwako kwenda kumsimamisha mume wangu nje na kumwambia mambo ya kijinga? Unamtaka yule? Mume wa kutoshi huyu? Sinaongea na wewe? Mwanamke usiokuwa na aiba, mwanamke usiokuwa na haya, wala hujui vibaya. Unaacha kukaa kwako kwa kumpikia mumeo, kumshughulikia mumeo, unapita mabarabarani kusimamisha wanaume za watu.
Kwani mimi nimesema kipi kibaya?
Tena usinijibishe. Funga kabisa hilo domo lako, usinijibishe. Ongea na mke wako. Kama ulishindwa kumfundisha adabu, basi mimi nitakusaidia. Tabia ya kutoka hapa kwenda kumsimamisha mume wangu kumwambia utupolo wako, tena ukome mwanzo na mwisho jana. Tena ukome. Hakuna asiyenijua hapa kati yenu. Mnanijua kabisa na hakuna ambaye mnamshindwa. Nitawavuruga nyote nyinyi. Nyote nyinyi nitawavuruga. Yule mimi ni mume wangu na siwezi kuachana naye kwa sababu ya ngendembwe zako. Sasa rudia tena nikuonyeshe kazi. Sura mbaya kama mchawi kakutoa asubuhi asubuhi nyumba za watu. Unaona, yani unaniingilia sana wewe.
Mke wangu, mdogo wangu kazungumza kila kitu. Sidhani kama mimi ninacho cha kuongezea, kwa sababu yeye ndo shoga mboga wako. Lakini pia najiuliza, kwa nini unayafanya hayo yote? Na mimi kama nitataka kukusema, nikuseme kupitia lipi, ikiwa yeye rafiki yako, mtu wako wa karibu, wifi yako amekuja kuyatoa ya moyoni? Mimi ninachosubiri sasa ni kuja kuambiwa yale ya siri ambayo yanafanya nyinyi mkitoka hapa mnaenda kuyafanya huko kwa kisingizio tu cha kwenda shughulini, sijui mmealikwa wapi, sijui mmefanyaje. Na nasubiri atakuja tu kusema mnaoyafanya huko. Mke wangu, mimi napataga ukakasi sana kukaa na wewe, kufurahia maisha yetu, kwa sababu najua muda wote, saa yoyote kinatokea chochote. Ona, leo niliamua nisiende kwenye mambo yangu, nimekaa na wewe mke wangu, lengo tufurahie maisha, tutulie. Mapenzi yetu mimi na wewe ni ya ndani tu, tena kitandani. Nje na hapo hakuna tena mapenzi, ni vurugu tu. Akitoka Feti atakuja Twa, akitoka Twa atakuja Mshingele, akitoka Mshingele atakuja K2. Yaani ni vurugu tupu, kesi haziishi. Ah, mimi unanikwaza bwana.
Sasa unaenda wapi leo?
Njoo uniridhishe.
Upepo.
Alafu wewe, jana usiku nimeshika simu yako, ujinga wako wote nimeuona ujue.
Nikae vizuri nikusikilize. Unasemaje?
Tena unisikize kwa makini. Ujinga wako unaofanya jana usiku nimeuona wote. Asa nahisi umenisahau, kuna unachonitafuta.
Tabia ya kuamka usiku wa manane na kuchukua simu yangu kuanza kukagua imeanza lini hii tabia? Na nani amekufundisha hii tabia?
Sasa ndio ninakwambia hivi, huyo mwanamke wako huyo nenda kamwambie. Nadhani timbwili langu unalijua. Au umenisahau?
Mimi mwenyewe sijanyeka. Unanifahamu vizuri.
Sasa wewe subiri. Yaani nitamkamata, yani nikimshika katika mkono wangu atakuhadisia.
Mimi toka nazaliwa mpaka nafika umri huu sijawahi kutishwa na mbwa wa aina yoyote, sio wewe. Kwanza hiyo tabia iwe mwanzo iwe na mwisho. Kuamka usiku wa manane mimi nimelala na kuanza kushika simu yangu kukagua, ukome. Tena ukome. Usinitafute la undani mama. Sawa? Feti. Feti tafadhali.
Ndio mimi nakwambia hivi, sikutishi ila nakwambia. Kamwambie huyo mwanamke wako kwamba mke wangu kashajua na mfanye kwa tahadhari, ila nakupa siku hizi.
Atakuhadisia. Kwa sababu mimi nishakuchoka. Yaani unajifanya mtakatifu sana, unajifanya baba paroko. Kumbe una upumbavu wako unaofanya huko nje. Sasa 50 za kwako zimeshazikamata, ziko hapa.
Na alafu kwamba usione kwamba nimekaa kimya na kusikiliza ukaona kama vile mimi nakuogopa hivi na kuandafia. Na kuheshimu, lakini sasa wewe ile heshima huitaki. Hii subira yangu mimi sasa sio subira tena. Huyu subira sio wa heri, anavuta bangi. Sasa hii bangi wote utaipata. Sipendi hiyo tabia, na endapo siku nikikukuta Feti, kwa kweli utaniona mbaya.
Simu yako nashika, nakagua, na huyo kinyampembele wako kampe taarifa kwamba mke wangu kaona namba yako. Wewe si unajifanya kwamba hauna mwanamke wewe. Wewe si mtakatifu wewe baba paroko. Utazipata habari zangu. Yaani sidhani kama siku tatu itaisha, ila habari zangu utazipata.
Wewe unanitisha yani.
Sikutishi ila nakwambia.
Na ndiyo maana mimi kukaa hapa karibu na wewe huwaga sipendi. Kwa sababu unajua dakika 5 nyingi lazima tuchafuane. Mbwa mkubwa, nyanyuka hapo nipe mkeka wangu.
Hebu nenda huko uliitwa hapa.
Pumbavu wewe. Kazi kutoa minyusi tu hapo mshenzi mkubwa wewe.
Wewe mimi nadhani unanijua vizuri. Tutarudi kule tulikotoka. Na safari hii sio wewe au kunguni wenzio.
Wapi? Wapi? Kunguni babako na mamako sio mimi. Mshenzi mkubwa wewe. Wewe jichanganye nikuchomeke tu. Mbwa mkubwa, mwanamke hujafunzwa wewe mshenzi. Wewe kazi kukaa tu ndani kukagua simu yangu siku wa manane mimi nimelewa. Wewe umefundishwa na nani hapa? Pumbavu mkubwa wewe. Nyoo.
Halo. Uko wapi? Mbona sikuoni?
Huku kwenye hii kona hii kama unashuka hivi bondeni.
Ah, kumbe hapo kwenye hiyo kona.
Ndio kwenye hii kona ya mzee Uchulo hii. Njoo basi faster faster hapo.
Haya basi nakuja hapo.
Usichelewe basi, mimi nakusubiria hapo.
Haya nakuja.
Haya. Anakuja.
Yaani akija leo huyo.
Nitamfilimba.